Niliwahi kuambia kwamba kulikuwa na dada mmoja ambaye alikuwa ni dada tu, ni mweusi sana, mwembamba sana, yaani havutii hata sentano. Kichwani kwake anakata nywele na mkasi na kuchana, zingine ndefu, zingine fupi, zingine hivi, hajui uwanja, hajui nini, hajui lipstick, hajui ana hali ngumu, huwezi kuangalia mara mbili. Lakini yule dada alikuwa anachakalika. Kazi za kanisa zote yupo, vipindi vyote yupo, nani hajaja anafuatilia. Mshirika mchanga ameokoka anamfuatilia na kwenda kumjenga mpaka hakikisha amesimama. Alikuwa ni mtu wa kuchakalika kwenye nyumba ya mchungaji yuko, kujishughulisha na kazi za pale na vitu vyote vya pale vipo, usafi wa kanisa, kupiga deki, kupanga viti, kufanya mambo kwa kujituma, si katika kutegea. Yule dada alikuwa mstari wa mbele sana. Ukienda kanisani kila siku utamkuta pale, na alikuwa anafanya kazi, baada ya kazi kanisani anafutafuta vumbi, anafanya hivi, mradi tu. Yaani vikundi vyote yupo, kwaya yupo, wakina mama yupo, vijana yupo, sijui kitu gani yupo. Alikuwa na bidii kubwa sana. Na katika ile kwaya pale Singida mjini kulikuwa na ndugu zetu hao Wanyaturu. Wanyaturu waga ni weupe sana kama vile wa Marangu. Wakikaa foleni kama unatafuta mchumba utachanganyikiwa, sijui nani hapa. Da! Maana hapa hapa hapa, jamani hapa hapa tena, hapa hapa hapa, hapa hapa hapa, inachanganya. Akaja mfanyakazi wa shirika la Umoja wa Mataifa, bosi mzito, kwa mchungaji akasema, bwana, mimi nataka unitafutie mke. Mungu amesema mke wangu yuko Singida. Nataka mwanamke mwaminifu kwa Bwana, hata kama akiwa mbilikimu, siangalii rangi, sura, elimu. Akamwambia, hapa bwana, kwa warembo hapa ndio kwao Singida, si unajua tena. Ila kuna kijidada kimoja hivi, yani hicho hata wakitajagi, cha mwisho kabisa. Alafu yeye wakati ibada inaanza anakaa kule nyuma kuangalia nani yupo nani hayupo ili afuatilie. Mchungaji akasema, bwana, kwa habari ya kiroho kadada haka hakavutii, lakini ndio atakufaa. Ile ndugu akasema kalete hapa. Wakamletea. Kwa kweli utaratibu kafanya akakaoa. Watu wanazomea, watu wenye kufyonza, watu wenye kung'onga, watu wenye kusema maneno yao. Jamaa wako kimya tu. Wakaoana na kale kadada keusi kembamba kadogo, kutoka Singida mpaka Dar es Salaam, Umoja wa Mataifa. Zile kuku za Marekani zile, vile vyakula, majuisi, manani, mazagazaga, mavitu vitu manini nini. Sasa mimi nilikuwa mchungaji kwenye kanisa moja, nikaona siku moja bonge la mama linakuja, linamwagika tu. Nikasema, da, nani huyu tena jamani? Mchungaji anasema hata kwa mapozi, umenisahau. He, mwenzangu wewe unazungumza kwa mtambo au ni wewe? Mi Jessica, mchungaji, tuko hapa. He, shavu hilo nini? Ametakata, sio black tena ndugu yangu. Kumbe hakuna mtu mweusi ndugu yangu. Nikapata msharika mpya. Alikuwa akitoa fungu la 10, ni bajeti ya mchungaji na familia yake mwezi mzima. Hata hela za kanisa hatugusi. Fungu la United Nations. Limama si mchezo. Lakini chanzo cha baraka hiyo ni kujitoa, ni kuchakalika, ni kujitaabisha kwa ajili ya Bwana, ni kujitaabisha kwa ajili ya wengine, ni kujitaabisha kwa ajili ya kanisa. Mungu naye akamwangalia, Mungu naye akamuona katika tatizo lake, wala hakuwa anahangaika kuomba mchumba, maana alijikatia tamaa kwa sura yake na kwa umbo lake, akajikatia tamaa akasema, mimi basi kama kuna warembo hapa namna hii hapa, wala hakujisumbua kwa jambo lolote lile, lakini walilukwa wengine wote, akafatwa yeye, maana jicho la Bwana liko kila mahali likimchunguza mwema na mbaya. Mungu anakuchunguza, anakuona unafanya nini kwa ajili ya mlima wa moto. Mungu anakuchunguza, anaona unajitabishaje kwa ajili ya mlima wa moto. Mungu anakuchunguza na kuona unatesekaje kwa ajili ya mtu wako wa karibu, mwanakwaya mwenzako na watu na jirani yako na mtu yeyote mwenzako, unafanyaje? Kwa hiyo ndugu zangu, tuangalie sana jambo hili la kumpenda jirani kama nafsi yetu, tuhangaike. Na hata kama ndugu yako amekukosea, kakufanyia jambo baya, lazima umsamehe. Biblia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 8, Lakini nazungumzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 4, unasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo si kitu. Nijapotoa mali zangu zote na kuwalisha maskini, kama sina upendo si kitu. Nijapojua siri za Mungu na kutembezwa mbinguni, kama sina upendo si kitu. Ukitaka Mungu akuone wewe ni kitu, uwe na upendo huu. Uwe na upendo huu uliokamilika kwake na kwa jirani yako, ndugu yako, hata kama amekukosea. Kama huna upendo utakuwa si kitu.